Msikilizaji, kama ulivyosikia, uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine wasababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya kijeshi. Mgombea urais wa Azimio la Umoja nchini Kenya Raila Odinga anza ziara ya siku 5 nchini Uingereza, na hisia mbalimbali zaibuka kufuatia maelekezo ya rais wa Tanzania Samia Hassan kutaka kuwepo miongozo na kanuni za kusimamia mikutano ya hadhara ya kisiasa.
Rais maanake anaonyesha mwelekeo mpya wa Tanzania na hasa kwenda kufanya zile siasa za vyama vingi ambayo itakuwa shirikishi.
Tutasikia hayo zaidi. Uko nami John Juma. Kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati unatupata moja kwa moja. Vilevile kwenye intaneti, tovuti yetu ni dw.com/Kiswahili. Unaweza tembelea ukurasa wetu wa Facebook pia utupate mubashara. Uko nami John Juma, twende pamoja. Yanayojiri huko nchini Ukraine kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya nchi hiyo ni uharibifu mkubwa wa miundombinu ya kijeshi, huku wajumbe wa pande hizo mbili wakiwa wanatarajiwa kufanya mazungumzo kwa njia ya video kutafuta makubaliano ya kusimamisha vita. Mengi zaidi na Zainab Aziz.
Uharibifu huo wa miundombinu ya kijeshi nchini Ukraine ndiyo hali iliyopo sasa, huku Urusi ikisema kuwa hiyo ni operesheni maalumu ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa wizara ya ulinzi nchini humo Igor Konashenkov ameelezea juu ya tukio hilo baya kama anavyoeleza hapa.
Подразделения российских вооруженных сил
Jumla ya miundombinu 3920 ya kijeshi hapa nchini Ukraine imeharibiwa, ikiwa ni pamoja na ndege zisizokuwa na rubani 143, vifaru 1267, majukwaa ya kurushia makombora na mizinga 124, silaha za ardhini na mizinga 457 na magari maalum ya kijeshi yapatayo 1028.
Составила 11 километров.
Msemaji huyo wa wizara ya ulinzi ya Ukraine amesema pia mtu mmoja ameuawa baada ya jengo la makazi ya watu kushambuliwa mjini Kiev. Wakati huo huo, China leo hii imeilaumu Marekani kwa kueneza taarifa za kupotosha juu ya jukumu la China katika vita vya Ukraine. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Zhao Lijian amesema Marekani imekuwa ikieneza taarifa hizo potofu kwa nia ovu. China imetoa tamko hilo kabla ya mazungumzo kati ya wajumbe wa nchi mbili za Ukraine na Urusi yanayotarajiwa kufanyika kwa njia ya video, ambapo wajumbe wa pande hizo mbili watashiriki katika duru ya nne ya mazungumzo. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak amesema mazungumzo hayo yatajikita zaidi katika kuyafikia makubaliano ya kusitisha mapigano, kuondolewa kwa wanajeshi na dhamana ya usalama kwa Ukraine. Wakati ambapo mazungumzo hayo yakisubiriwa kuanza, vikosi vya jeshi la Urusi vimeendelea na mashambulio kwa lengo la kuukamata mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Milio ya mizinga imesikika katika vitongoji vya Kiev leo Jumatatu baada ya mashambulio ya anga katika kambi ya kijeshi iliyo karibu na mpaka wa Poland, nchi ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Wakazi wa miji iliyozingirwa na wanajeshi wa Urusi wanaweka matumaini yao makubwa katika mazungumzo ya kidiplomasia ya leo ambayo wanaamini yanaweza kufungua njia kwa raia zaidi kuondoka au hata kupata vifaa na mahitaji ya dharura kama chakula, maji na dawa, vitu ambavyo vinaendelea kuwa haba.
Taarifa yake Zainab Aziz. Marekani imelilaani shambulizi la Jumapili la Iran kwenye eneo la kaskazini la Iraq katika mji wa Erbil na kuiunga mkono serikali ya Iraq kwa kile kinachoonekana kama kitisho cha Iran kikanda. Sudi Mnette na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa ikulu ya Marekani, mshauri wa kitaifa katika masuala ya kiusalama Jack Sullivan wataunga mkono serikali ya Iraq katika kuwajibisha Iran na kadhalika kuwaunga mkono washirika katika kanda yote ya Mashariki ya Kati katika kukabiliana na vitisho vyenye kufanana na hivyo kutoka Iran.
We condemn Iran for carrying out this attack. We're still gathering information on what precisely the target was.
Tunalaani Iran kwa kufanya shambulizi hili. Bado tunakusanya taarifa ili kufahamu lengo lake.
What we know at this hour, Margaret, is that no U.S.
Kile tunachokifahamu hadi sasa ni kwamba hakuna chochote cha Marekani kilichoshambuliwa, lakini Marekani imeweka wazi kabisa, tutafanya kile tunachopaswa kuwatetea watu wetu, maslahi yetu na ya washirika wetu.
facilities were hit, no U.S. persons were harmed. But the United States is absolutely clear. We will do whatever it takes to defend our people, our interests, and our allies.
Iran kwa upande wake imekiri kuhusika na shambulizi la kombora karibu na ubalozi mdogo wa Marekani huko mjini Erbil, mji mkuu wa eneo lenye mamlaka ya kadri la Kurdistan. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi cha Iran kimedai kambi ya kijasusi ya Waisrael ndio ilikuwa wakiilenga na lilikuwa pia shambulizi la kulipiza kisasi kutokana na yale yanayohisiwa mashambulizi ya Israel ya Damascus, Syria ya juma lililopita ambapo yaliwaua Wairan wawili. Iran imeongeza kusema eneo hilo lilikuwa la kimkakati kivita, ingawa mamlaka ya Kikurdi katika eneo hilo ilisisitiza kwamba Israel, taifa la Kiyahudi, halina eneo lolote linalowahusu ndani ya Erbil au hata karibu na mji huo. Kutokana na sakata hilo, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Iraq imemwita balozi wa Iran nchini Iraq, Iraji Masjid, kwa lengo la kupinga shambulizi hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa AFP, hatua hiyo pamoja na mengine ina lengo la kulaani kile kinachoelezwa ukiukwaji mkubwa wa mamlaka ya Iraq. Shambulizi hilo limesababisha hasara katika maeneo kadha ikiwemo maeneo ya viwanda, makazi na watu wa kawaida. Mwandishi wa habari wa shirika la habari la Ufaransa AFP anasema alisikia mivumo mitatu ya makombora kabla hakuja kuchwa Jumapili. Dereva wa taksi Zirian Wazir anasema alikuwa katika gari yake wakati sauti za makombora hayo ziliposikika. Iran inatazama kama taifa lenye kuwa na ushawishi kwa serikali ya Iraq, na Iraq kadhalika bado ina wanajeshi kadha wa Marekani ambao wanashiriki katika operesheni maalum dhidi ya kundi la dola la Kiislamu katika ardhi yake.
DW tunavuma kwa kishindo.
Kwa wanaotusikiliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tunasema samahani kwa itilafu iliyopo, lakini tunaishughulikia pindi mambo yakinyooka, mtatupata mbashara. Tuelekee Afrika Mashariki. Mgombea urais wa Azimio la Umoja nchini Kenya, Raila Odinga ameanza ziara ya siku 5 nchini Uingereza ambapo anatarajiwa kukutana na waziri wa masuala ya ulinzi James Heappey, askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby na pia kutoa mhadhara katika taasisi ya Chatham House. Wakati huo huo, naibu wa rais nchini Kenya William Ruto amesema amemsamehe bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kwa kumtenga na kumdhalilisha katika kipindi chake cha pili. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Ziara yake Raila inaajiri juma moja tu baada ya naibu rais William Ruto kukamilisha ziara yake ya siku 10 katika mataifa ya Marekani na Uingereza. Ruto alitumia fursa hiyo kuupaka matope utawala wa Rais Kenyatta na kuelezea wasiwasi wake kuhusu mipango ya kuiba kura kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 9 mwaka huu. Raila anatarajiwa kuitumia ziara hiyo kutengua matamshi ya Ruto yanayoonekana kuutia doa uchaguzi mkuu ujao. Aidha, Raila anaondoka nchini akifahamu fika nafasi yake baada ya kongamano la pamoja la wajumbe wa muungano wa Azimio kumpa jukumu la kupeperusha bendera yake. Vyama 22 vinavyounda muungano huo vilimpa Raila ridhaa hiyo vikiongozwa na Rais Kenyatta wa chama cha Jubilee.
Raila Amolo Odinga akiwa ODM, Kalonzo akiwa na OKA na wenzake, KANU na wenzake wa na Kenya na wengine, zote tushirikiane tuwe kitu kimoja, na hakuna mtu ambaye atawachwa nje ya serikali ya Raila Amolo Odinga, wote watakuwa ndani.
Kesho Jumanne, Raila atakutana na waziri wa masuala ya ulinzi James Heappey. Baadaye atakutana na balozi wa Uingereza anayeshughulikia masuala ya biashara nchini Kenya Theo Clark, na kisha kutoa mhadhara katika taasisi maarufu ya Chatham House. Raila amesema atafuata nyayo za mtangulizi wake Rais Kenyatta.
Wameamua kunipate mimi kijiti na kukimbia naye kwenye kinyang'anyiro. Nimewahakikishia kwamba mimi sitawaangusha chini na nitakimbia naye na nitaleta ushindi nyumbani.
Wakati huo huo, naibu rais William Ruto alikuwa mtu mwenye huzuni na ghadhabu alipoandaa mkutano mkubwa wa Kenya Kwanza katika ngome ya Rais Kenyatta ya Kiambu. Ruto pamoja na washirika wake walishikilia kuwa ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee zilisambaratika kwa sababu rais alitia nguvu nyingi kwenye siasa za urithi. Alilitaja chaguo la rais kwa kiongozi wa ODM kuwa bovu na litakaloshindwa, kwani atajali na kuyalinda maslahi ya wachache.
Mimi nataka nikwambie mheshimiwa ndugu yangu rais, sisi tumeona yale umetufanya, lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tumekusamehe.
Ruto aliitumia fursa hiyo kuupigia debe mfumo wake wa kuwajumuisha walalahoi serikalini iwapo atafanikiwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Tunasalia katika ukanda huo wa Afrika Mashariki. Maelekezo ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa waziri anayehusika na sera, uratibu na bunge Pindi Chana kuandaa kanuni na miongozo itakayoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa yameendelea kuibua hisia mseto nchini humo, huku wengine wakiunga mkono, lakini wengine wakiyakosoa maelekezo hayo. Ili kuliangalia suala hilo kwa undani, nimezungumza na mchambuzi wa kisiasa kutoka Dar es Salaam, Goodluck Ngingo, ambaye kwanza anatupa mtizamo wake.
Ni hatua nzuri katika kuelekea kuweza kujenga demokrasia yenye uhuru wa vyama vyote ama demokrasia ambayo inashirikisha Watanzania wote kuweza kufanya shughuli zake. Rais maanake anaonyesha mwelekeo mpya wa Tanzania na hasa kwenda kufanya zile siasa za vyama vingi ambazo zitakuwa shirikisha, kwamba vyama vyote vinaweza kupata fursa kuweza kushiriki, fursa kuweza kufanya siasa, lakini vile vile fursa ya kueneza itikadi zao hasa kwa wananchi, na hapo kuweza kuleta ushindani ambao unaweza kuleta tija kwenye kujenga utawala bora, na hasa wananchi kuweza kupata fursa ya kuweza kuamua ama kuchagua vyama kulingana na itikadi.
Wapo wanaotizama hatua hii kulenga kuzuia kutekelezwa kwa sheria halisi inayohitajika. Fikra zako kuhusu hofu hiyo tafadhali.
Ukitazama kimsingi, kama niko sawasawa, kuna sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2020 ama 19 kama niko sawa, ambayo kimsingi iliwekwa katika kuhakikisha kwamba vyama hivi vinaweza kufanya siasa na mambo kadhaa yakawa yameainishwa, lakini kulikuwa hakuna mwongozo ambao unasaidia sasa usimamizi wa ile sheria, kwa sababu sheria iweze kusimamika lazima kuwepo na miongozo na kanuni, lakini kukosekana kwa kanuni ambazo kimsingi zimetolewa mawazo na vyama vyote ilikuwa bado ni changamoto, na hasa ikizingatiwa kwamba uundwaji wa sheria na upitishaji wenyewe wa sheria bungeni uliegemea zaidi katika wingi wa wabunge ambao walitokana na Chama cha Mapinduzi, na ikaonekana dhahiri ya kwamba sheria inaipa faida ya ziada Chama cha Mapinduzi hasa katika namna ya kuweza kufanya siasa. Lakini kwa sasa uwepo wa kanuni maanake sasa unaenda kuondoa yale makandokando au matatizo ambayo wakati fulani yalikuwa wanafanya sheria ionekane si rafiki kwa vyama vingine. Lakini kikubwa, vyama vingi vimekuwa vikilalamika hasa kutopewa ushirikiano na vyombo na taasisi za kiserikali katika kufanya siasa. Lakini kwa nini alikuwa anajitokeza? Kwa sababu kulikuwa hakuna kanuni za moja kwa moja ambazo zinaongoza ufanyaji wa siasa wa vyama vingine vya siasa. Lakini sasa tunaamini utengenezaji huo wa kanuni na miongozo utarahisisha hata vyombo vile vile vya dola ambavyo kimsingi vinapaswa kusimamia vyama vyote vinavyofanya siasa kuweza kuvisimamia.
Lakini unaziweka wapi basi hofu za wanaokosoa maelekezo haya ya rais?
Ukitazama wengi wanasema labda inawezekana sheria hii inakwepesha uwepo wa katiba mpya, uwepo wa tume huru. Hata wale labda wapenzi ama wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kimsingi wanaweza kaishi mabadiliko au miongozo inaweza kuwaathiri, kimsingi inatengeneza fursa nzuri ya kuweza kuwa na vyama ambavyo vinaweza vikaijengea ushindani Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katika miongo kadhaa chama kimekuwa dhahiri kikishinda chenyewe na kuamini ya kwamba hakihitaji mabadiliko. Lakini ukitazama siasa za dunia, lakini vile vile hata za Afrika na Tanzania zimebadilika sana, hasa kwenye vipaumbele vya wananchi. Itakuwa sasa ni usimamizi bora wa katiba ambao unatoa uhuru wa mtu yeyote kuweza kufanya siasa.
Wapo wale ambao wametoa mapingamizi. Rais Samia Suluhu Hassan afanye vipi ili isiwe kwamba anashinikiza tu, bali anawaleta wote wadau husika pamoja?
Na viongozi hawa hasa vyama hivi ambavyo labda vina ukakasi kidogo, naamini waziri ambaye anashughulikia masuala ya sera na bunge Pindi Chana anaweza kuwaita akazungumza nao na kusikiliza hasa nini shida yao na nini wanaweza kufanya maoni, lakini kimsingi akawaeleza umuhimu wao kuweza kushiriki katika mchakato mzima na kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya mchakato wa utengenezaji wa kanuni.
Mchambuzi wa kisiasa kutoka Dar es Salaam, Goodluck Ngingo, kama ambavyo nilizungumza naye hapo.